Kwanza nataka niseme nimeshukuru. Mimi nimekuja hapa kuangalia rafiki yangu Alfred Keter. Nimekuja hapa kama mwenzake, ndugu yake, kwa sababu unajua kuanzia siku ya Ijumaa kulipatikana na makosa ya kwamba alipatikana kule Central Bank na watu wengine hatuwajui ni wakina nani, na ndio nimekuja kujua zaidi what happened. Na mimi nataka niseme tu maneno mawili. Kwanza, nimekuja kumuona kama ako sawa sawa na nimehakikisha ya kwamba ako sawa. Ya pili, nimekuja kujua kwa sababu sikuwa karibu ni nini iliendelea na nini ilifanyika. Mimi nataka niseme ya kwamba nimeona watu wengi wakicomment na watu wengi walikuwa naongoja wakiuliza ati Sudi hajaongea na ni rafiki yake. Mimi nataka niseme makosa huwa unapatikana, na ndio sababu tuko na police stations, tuko na headquarters CID kama hii, na tuko na police station Kenya mzima, na sisi zote siku moja huwa tunapatikana na makosa. Makosa imepatikana kwa Alfred ni makosa ya kawaida, kwa sababu saa zingine sisi kama waheshimiwa, mtu anaweza kuja akwambie nisaidie, unipeleke ofisi fulani, na huenda mara nyingine unajikuta tabani kama vile alijikuta tabani. Mimi nataka niseme ya kwamba nimefika hapa, nimepata kujua kenye inaendelea. Kesho najua anaenda kotini, tutakuwa pale kotini asubuhi. Charge mwenye atapewa hiyo kazi, yeye ndiye ataamua vile kutaenda mbele. Lakini nataka niambie wananchi na niambie Wakenya, mambo kama haya yakipatikana, hii ni jambo la kawaida. Niliona waheshimiwa wengine hapa jana wakisema ati yo, kama rafiki yangu Joshua Kutuny, nataka nimweleze ya kwamba hata wewe makosa itakupata, hata mimi Sudi nimepatikana na makosa, hata mimi mwenyewe niko na kesi kotini. Haimaanishi ya kwamba kitu yote ikitokezea unaonesha kidole rais, sijui naibu wa rais. Hapana, sisi wote ni tunafanya makosa, na makosa ikipatikana hujui mtego itakupata wapi. Na ndio sisi tumekuja hapa, sheria imefuatwa, amechukuliwa vidole, ameandikiwa statement. Hiyo mambo ingine tutapata mbele na tutajua namna ya kupambana naye, lakini tunataka tuambie tu kila mtu Alfred ako salama, ako sawa sawa, yeye ni mwanaume. Si Alfred sio mara ya kwanza kuwekwa korokoroni, eh? Na hata mimi sio mara ya kwanza kuwekwa korokoroni. Hiyo ni kawaida, na tusiweke siasa mingi yenye haina maana yoyote. Makosa ikishapatikana ishapatikana jameni, na kama kuna mahali itaonyesha kwamba wewe huko unajua ama unajua, ni vile ataenda kotini kuanzia kesho, lakini kule vile mimi najua yeye alikuwa anafanya usaidizi, sidhani kama alikuwa na uhalifu yoyote, lakini polisi ni lazima wafanye kazi yao, wachunguze zaidi, wahakikishe ya kwamba, kwa sababu unajua kuongea juu ya milioni 600 na kitu sio kitu, sio shilingi 2 ama sio shilingi milioni 1 ama milioni 2 ya kawaida. Tunafanyanga biashara ya kuuza mboga ama makaa ama kazi nyingine. Milioni 600 ni pesa mingi sana. Ukifuata kwa kujenga lami, inajenga lami kilomita 60. So nataka niseme hii ni jambo la kawaida. Kitu nataka tu niombe watu wetu na Wakenya wenzetu, hakuna mtu anapenda Alfred kushinda familia yake. Familia yake kwanza, alafu wenye walimpigia kura, alafu sisi marafiki. So usikuja hapo uanze kusema oh, sijui Mheshimiwa Rais, oh, sijui yule, unazidi kumuingisha tabani kwa sababu wewe unataka tu kuongea uonekane unaongea. Na ndio mimi nimekuja hapa kama ndugu yake, nimehakikisha ako sawa sawa, sio mgonjwa. Tutakutana pale kotini kesho na hiyo maneno itaisha. Asante.
Thank you. Kaita ng'alek.
So Mheshimiwa, we'd like you just to tell us the situation so far and what has transpired.
Kwanza nataka niseme nimeshukuru. Mimi nimekuja hapa kuangalia rafiki yangu Alfred Keter. Nimekuja hapa kama mwenzake, ndugu yake, kwa sababu unajua kuanzia siku ya Ijumaa kulipatikana na makosa ya kwamba alipatikana kule Central Bank na watu wengine hatuwajui ni wakina nani, na ndio nimekuja kujua zaidi what happened. Na mimi nataka niseme tu maneno mawili. Kwanza, nimekuja kumuona kama ako sawa sawa na nimehakikisha ya kwamba ako sawa. Ya pili, nimekuja kujua kwa Kwa sababu sikuwa karibu ni nini iliendelea na nini ilifanyika. Mimi nataka niseme ya kwamba nimeona watu wengi wakicomment na watu wengi walikuwa naongoja wakiuliza ati Sudi hajaongea na ni rafiki yake. Mimi nataka niseme makosa huwa unapatikana, na ndio sababu tuko na police stations, tuko na headquarters CID kama hii, na tuko na police station Kenya mzima, na sisi zote siku moja huwa tunapatikana na makosa. Makosa imepatikana kwa Alfred ni makosa ya kawaida, kwa sababu saa zingine sisi kama waheshimiwa, mtu anaweza kuja akwambie nisaidie, unipeleke ofisi fulani, na huenda mara nyingine unajikuta tabani kama vile alijikuta tabani. Mimi nataka niseme ya kwamba nimefika hapa, nimepata kujua kenye inaendelea. Kesho najua anaenda kotini, tutakuwa pale kotini asubuhi. Charge mwenye atapewa hiyo kazi, yeye ndiye ataamua vile kutaenda mbele. Lakini nataka niambie wananchi na niambie Wakenya, mambo kama haya yakipatikana, hii ni jambo la kawaida. Niliona waheshimiwa wengine hapa jana wakisema ati yo, kama rafiki yangu Joshua Kutuny, nataka nimueleze ya kwamba hata wewe makosa itakupata, hata mimi Sudi nimepatikana na makosa, hata mimi mwenyewe niko na kesi kotini. Haimaanishi ya kwamba kitu yote ikitokezea unaonesha kidole rais, sijui naibu wa rais. Hapana, sisi wote ni tunafanya makosa, na makosa ikipatikana hujui mtego itakupata wapi. Na ndio sisi tumekuja hapa